Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa nasi tunaifurahia na kuishangilia. Siku ya leo nitakufundisha ujumbe unaosema kwa nini mipango yako inafeli. Napenda kukushirikisha ujumbe huu kwa sababu kama watu wa Mungu tuna maswali mengi wakati mwingine kwamba kuna maneno mengi katika neno la Mungu yanayoonyesha kwamba sisi tunapaswa kufanikiwa, lakini tunashindwa kufanikiwa. Sasa napenda uweze kujifunza hili tofauti na wale ambao wanategemea miungu, wanategemea kutoa kafara ndugu zao, ni tofauti na hiyo. Biblia kama inatufundisha katika Mwanzo kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maana yake ni kwamba Mungu ametupa uwezo wa kuumba ulimwengu wetu. Kuna mambo fulani ambayo Mungu anataka tuyafanye kwa kanuni ile ile aliyoitumia katika kuumba. Na ndio maana yeye Mungu ameumba mbingu na nchi, lakini pia anataka na sisi tuhusike. Na mojawapo ni kwamba ametupa uzazi au procreation, ambapo tunaendelea kuhusika, haendelei kumuumba mtu kila siku, bali kupitia sisi anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo pia katika maisha yetu ya kila siku lazima tuangalie hayo. Nitakusomea mistari michache katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, mstari wa 26 na mlango wa pili mstari wa 3. Nitaanza na mstari wa kwanza na wa pili ambako anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapa tunachojifunza ni kwamba kinachosababisha katika maisha yako ufeli katika mipango yako, hujaatamiwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka ujumbe huu ni kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wanamuelewa Mungu na wanamtumainia Mungu katika maisha yao. Unahitajika kuatamiwa, na ndio maana Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, lakini Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa Roho wa Mungu alipotulia, Roho wa Mungu anapokaa juu yako, sio ndani yako tu. Hata Biblia inatufundisha kuhusu Bwana Yesu kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Na Bwana anapokuwa juu yako, mambo makubwa yanafanyika. Kwa Roho wa Mungu anapaswa kukuatamia. Tunafahamu kabisa kwamba hata kuku hawezi kutotolesha vifaranga bila kuatamia yale mayai. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kutambua hili vizuri. Na hata Mariamu ukiangalia katika Luka 1:34 na 35 utaona kwamba hakuweza tu kumzaa Bwana Yesu hivi hivi. Ilibidi patokee hiyo hali ya Roho Mtakatifu kuja juu yake. Mariamu akamwambia malaika, litakuweje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Alipouliza kwamba hivi tukio hili litatokeaje, maana mimi sijui mume, utaratibu wa kawaida uliozoeleka, sasa itatokeaje? Akaambiwa jinsi itakavyotokea ni kwamba Roho wa Bwana atakuja juu yako. Unahitajika katika maisha yako, katika kila unachofanya, kuhakikisha kwamba Roho wa Mungu anakuatamia, ndipo jambo hilo litaweza kuzaliwa. Hakuna kitu kinazaliwa bila mimba yake. Lazima patokee hali kama hiyo katika maisha. Na ndio maana kama kuna jambo lolote unataka kufanya kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya maisha yako, unapaswa lianzie kwenye magoti. Anza na maombi. Na hata kama umesikia jambo kwenye semina, kwenye mafundisho yoyote likakugusa, lithibitishe kwa magoti. Lithibitishe kwa maombi kama lina kibali cha kufanyika wakati huu, kama Mungu atakuongoza kwamba tayari miezi 9 inatosha ya hilo jambo unalotaka kulifanya ili pazaliwe kitu kamili. Hapazaliwi kitu kamili kama kitakuwa kimefanyika kabla ya wakati maalum ambao Mungu ameukusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kulielewa hilo. Jambo jingine la pili la muhimu sana ni kwamba inawezekana humsikii Mungu akisema na wewe. Roho wa Mungu anapokuja juu yako, sasa ndipo inawezekana sasa pakatokea mambo mbalimbali. Mojawapo ni kumsikia Mungu akisema na wewe. Si lazima azungumze na wewe moja kwa moja, anaweza akawatumia watu au matukio mbalimbali, lakini lazima umsikie Mungu. Na ndio maana Biblia inatufundisha katika mstari wa 3 kwamba baada ya huu Roho wa Mungu kuwa ameatamia dunia, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nataka kipengele kinachosema Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na wewe baada ya kuatamia kwa Roho wake Mtakatifu, atakuongoza, atakuelekeza kwamba jambo hilo linapaswa kufanyika leo au kesho. Na hili litakusaidia sana katika maisha yako ili usifuate mhemko. Kuna watu wengi ambao wamedhani kwamba wanapaswa kufanya jambo fulani kwa sababu ya mhemko tu au msisimko fulani, na matokeo yake wengine wameaibika. Nitakuonyesha mistari kama miwili hivi ambayo Daudi kwa mara mbili tofauti aliuliza na akapewa majibu tofauti kwa adui yule yule. Alipokuja mara ya kwanza aliambiwa achukue hatua fulani, na mara ya pili akaambiwa kitu kingine. Ili usikariri kwamba kwa vile Mungu alikutumia kwa jambo fulani mwaka fulani, basi kila wakati atakutumia namna hiyo. Samueli wa pili 5:19 anasema, basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Tunaona Mungu hapa, mtumishi wa Mungu anamjua Mungu vizuri, akatumia muda kumuuliza Mungu kwamba hivi niende nikapigane, utanipa ushindi? Mungu akamwambia panda na nitawatia mikononi mwako. Lakini katika Samueli wa pili hiyo hiyo 5 mstari wa 22 na 23 Biblia inasema, lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya mifarusani. Hakukariri mtumishi wa Mungu. Ingekuwa wewe, kwa vile ulimuona Mungu akikupa ushindi kwa namna fulani, basi ungeenda tu bila kuuliza. Lakini hapo alipouliza safari hii, Mungu asiyependa kuzoeleka akamwambia, safari hii usiende, usipande, zunguka kwa, nataka kukupigania kwa njia nyingine. Kwa hiyo tuache kumzoea Mungu, na wakati mwingine tunaaibika kwa sababu tunadhani kama kuna kanuni fulani ya kila wakati ambayo tukiifuata hiyo tutapokea majibu. Mungu wetu hazoeleki, Mungu wetu ana njia nyingi za kutenda. Kwa hiyo ni muhimu kila wakati kuhakikisha kwamba kwa kila hatua, hata kama jambo hilo linafanana na la mwaka jana na la mwaka juzi, unahitaji maelekezo mapya na mwongozo mpya sasa. Lakini jambo jingine la tatu la muhimu sana ni mstari wa 4. Anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Tunachojifunza kingine katika ujumbe huu wa uumbaji wa Mungu ni kwamba hatufanyi tathmini katika kila hatua. Mara nyingi katika mambo mbalimbali tunayoyafanya, wengi tumekuwa tukifanya hata huduma za kiroho, hatuna tathmini yoyote tunayoifanya. Tunaweza tukafanya mikutano huo huo, mtindo huo huo kila mwaka, matokeo hakuna, tunamtumia mtu huyo huyo, tunafanya mambo yale yale ambayo yalishindikana. Mungu wetu tunajifunza kwamba katika uumbaji wake, kila alipoumba, kila siku alikuwa akifanya tathmini kuona kazi aliyoifanya ikoje, na akishaiona iko vizuri ndipo alikuwa anaenda hatua nyingine. Biblia inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza, akaiona ni njema. Maana yake ni kwamba alikuwa anafanya evaluation. Ni muhimu sana katika maisha yako kuhakikisha kila jambo unalolifanya unalitathmini, ili usije ukaendelea na jambo la hasara ambalo ulipaswa kuliacha mapema, wewe ukaendelea nalo tu muda mrefu. Ni muhimu sana. Lakini kingine tunachojifunza ni katika mstari wa 26, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa tunajifunza pia kwamba tatizo jingine, huna vipaumbele. Umekuwa ni mtu ambaye hujui uanze na lipi wala umalize na lipi. Na kwa hiyo katika maisha yako lazima ujifunze kuwa na vipaumbele. Mahitaji ni mengi siku zote, lakini lazima tuangalie rasilimali tulizo nazo pia, kwamba tuanze na kitu gani kwa sasa, tufumbe macho kwa vitu vingine vyote mpaka tuone tumefika mahali fulani. Na ndio maana hapa tunaona Mungu akiacha kumuumba mwanadamu mpaka siku ya sita. Alitengeneza kwanza mazingira, alihakikisha kwamba kuna maji, maana mwanadamu aliyemuumba anahitaji nuru, anahitaji maji, ana mahitaji mbalimbali, anahitaji viumbe wengine, anahitaji mimea. Kwa hiyo ilibidi atangulize vitu hivyo. Mara ngapi sisi tumefanya vitu ambavyo havihitajiki kwa sasa? Mara ngapi tumekuta mtu ananunua kifaa kwa sababu tu mtu amemsomesha kwa muda mrefu, akanunua kitu ambacho hata umeme nyumbani kwake hakuna na kimekaa tu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha kuangalia kwamba hivi ni kweli hilo hitaji na wewe unalo kwa sasa, jambo fulani unalifanya kwa sababu tu umeona mtu fulani analifanya. Ni muhimu katika maisha yako kuhakikisha kwamba unakuwa na vipaumbele. Lakini jambo jingine, huna muda wa utulivu. Mlango wa pili mstari wa 3 katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Tunajifunza jingine pia kwamba huna muda wa utulivu. Umekuwa bize sana katika kazi hizi, kila siku uko bize, huna muda wote wa kupumzika. Hata siku ya Bwana ambao ulitakiwa upate mapumziko uweze kutafakari, wewe huna muda huo. Na hili linasababisha kwamba usifanye mambo katika ufanisi mzuri na ukaribishe wakati mwingine magonjwa mengine ambayo yanatokana tu na kwamba utaratibu tulivyoumbwa tunapaswa kupumzika, na hiyo mengine yanatokea kwa sababu ya kutokutii agizo hilo. Kwa hiyo hatupumziki pia kwa sababu tu tumechoka. Mungu hakuchoka siku ya, hatujaambiwa kwamba alipoumba siku sita alichoka ndio maana akapumzika. Biblia inasema kwamba alikuwa ana celebrate kazi yake aliyoifanya. Alikuwa ana starehe. Mungu anahitaji katika maisha yako ucelebrate kwa ile kazi aliyokuwezesha kuifanya kwa siku sita, upate muda sasa wa kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu kwamba alikutunza, alikuepusha na hatari nyingi na uweze kumwabudu vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza katika maisha kwa kwamba hivi kweli unapata muda huo, au wewe ni kustarehe kwako au kuabudu kwako kuna maana ya saa moja au mawili ulioenda ukirudi unaendelea na shughuli zako. Hivi hiyo ndio sabato aliyosema Bwana. Lakini pia ninachozungumza hapa ni kwamba lazima tujifunze kwamba Mungu wetu alikuwa anahitaji nini.
katika Sabato. Ni kweli wakati mwingine watu wanafikiri Sabato lazima iwe siku fulani, lakini kilicho cha msingi zaidi ni kuangalia kwamba Mungu aliposema tupumzike siku ile ya saba wakati wa uumbaji, kwa wakati ule kabla ya Adamu hajatenda dhambi, ile siku ilikuwa ya lazima sana kufuatwa vile kama ilivyo. Lakini baada ya dhambi wote tulijikabidhi au tulikabidhiwa kwa shetani wote. Kwa hiyo tulikuwa tumehukumiwa kwenda motoni. Na hivyo Bwana Yesu alipokuja, ilibidi Bwana Yesu aweze kushughulika, yeye awe ndiye Bwana wa Sabato sasa. Na kwamba kama Bwana Yesu kwa kweli hangefufuka, maana yake ni kwamba haingekuwa na maana yoyote, tulishahukumiwa sisi. Na ndio maana kanisa la kwanza wakaona umuhimu wa kupumzika katika siku ya kwanza ya juma, wakawa wanaitumia zaidi siku hiyo, kwa sababu kama Yesu hangefufuka kwa kweli hatungekuwa na maana tena kwa sababu ya kosa la Adamu. Isaya 58 mstari wa 13 na 14 anatuonyesha jinsi ya kuitumia siku ya Sabato ya Bwana, siku yako ya kupumzika mbele za Bwana. Anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha ya siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu anatuonyesha umuhimu wa kutambua siku hiyo ambayo imekuwa ni siku iliyotengwa maalum kwa ajili ya kuabudu. Mungu ana maana kwamba kuabudu ni kwenda kanisani peke yake, lakini hiyo siku nzima Mungu anataka uitumie kwa utukufu wake. Isiyo siku ya kufanya mambo yako mwenyewe. Hiyo sio maana yake. Biblia inatuonyesha hapa kwamba kama utaitumia vizuri siku hii kwa ajili ya Mungu, kama utasimamisha shughuli zako za kibinafsi zisizokuwa na maana kwa ajili ya Bwana, Biblia inasema utajifurahisha katika Bwana. Mungu atakupandisha na kukuketisha mahali pa juu palipoinuka, atakulisha urithi wa Yakobo baba yako. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kuelewa kwamba ni muhimu kulitambua hili na ni muhimu kulielewa vizuri hili. Lakini tunaposoma Wakorintho wa kwanza 15:14 na 19 hadi 20 inatufundisha kitu ambacho ninapenda kikusaidie. Anasema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Hapa nataka tu kukujulisha ya kwamba Yesu Kristo kama hangefufuka msalabani, haingekuwa na maana tena kwetu, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri Mungu aliyazungumza kabla ya Adamu na Hawa kuanguka katika dhambi au kabla ya anguko, ambayo sasa yakawa hayana maana tena kwetu. Lakini Yesu alipokwenda msalabani kama Adamu wa mwisho sasa, ambaye alishinda yale yote ambayo Adamu wa kwanza alijaribu, aliyashindwa yote, ndipo Yesu alipotununua. Na kipindi hiki sasa tunaona kwamba Bwana Yesu kwa kufufuka kwake maisha yetu yamekuwa na maana. Ametuletea kusudi la maisha. Anasema kama katika maisha haya tu hapa duniani tunamtumaini Kristo wala hatumtumaini kwa maisha yajayo, sisi ni watu maskini kuliko watu wote. Lazima tujifunze kwamba Kristo amekuja kwa ajili yake akiwa ndio wa kwanza kufufuka katika watu wote. Na Mathayo 12:8 anasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumsikiliza Yesu Kristo kuliko kumsikiliza Adamu. Aliyoambiwa Adamu na aliyoambiwa Yesu Kristo ni vitu tofauti. Adamu aliambiwa vile na Adamu akaanguka, lakini Yesu Kristo akatupa ushindi, akatupa nguvu ya kipekee ya kuweza kwenda hatua nyingine. Na sisi tukimfuata Bwana Yesu tunakwenda kukaa na Bwana milele. Badala ya Edeni ya duniani, sisi tutakwenda paradiso. Kwa lazima tumsikilize Bwana wa Sabato sasa atuongoze namna gani tutafika kule ambako ametuandalia. Kwa hiyo napenda ndugu yangu uweze kuelewa kabisa kwamba katika maisha yako unahitaji sana kuelewa kwamba wewe ni muumbaji wa ulimwengu wako. Katika mazingira yako kuna mambo ambayo yanakutegemea wewe uyaumbe. Hata kama Mungu alishakuumba wewe na kuumba vitu mbalimbali, lakini ni wajibu wako sasa kuhakikisha Mungu anakuongoza na kukuwezesha kufata hatua hizi ili uweze kuleta mabadiliko katika maisha yako. Bila kufanya hivyo, utajikuta kwamba ni mtu ambaye siku zote unalaumu kama vile Mungu amekuacha, kama vile Mungu amekutupa, lakini Mungu anakupenda na ana makusudi na maisha yako. Ni wewe tu hujaweza kuelewa na kutumia vizuri kile ambacho Mungu amekitoa kwa ajili yetu. Na ndio maana aliwaambia hata wanafunzi wake, msiondoke mkaenda popote kufanya chochote mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ana nafasi ya pekee sana. Namuomba Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akuatamie na atamie mipango yako ili usiifanye kabla haijafikia wakati wa kutotoa. Uhakikishe kwamba unafika mahali ambako unatambua hilo, ili usifanye mambo mengine kabla ya wakati yakakutia hasara, kwa sababu ni kama mtu aliyetoa mimba kabla ya kufikisha miezi 9. Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako na kulifuata hilo badala ya kufuata maisha ya watu wengine.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Naomba ndugu huyu umsaidie katika maisha yake, aelewe kwamba Mungu wewe ni muumbaji, umemuumba, umeumba mambo mengi, lakini naye anapaswa kuumba ulimwengu wake. Bwana akamjalie na kumwezesha kuchukua hatua hizi nilizoweza kuzifundisha mahali hapa, ili aweze kufikia kusudi lako katika maisha yake, aweze kufurahia maisha yake na kutambua kwamba unamjali sana. Nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki, katika jina la Yesu, amen.